Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, hii hapa ni habari ya kusikitisha kidogo kutoka kwa AKA. Nadhani utakuwa umeshaona habari nyingi sana kuhusiana na mambo ambayo yamemkuta msanii huyu AKA. Ni kwamba ni habari kidogo ambayo imetusikitisha watu wengi sana. Moja kati ya marapa bora kabisa kwa kutoka kwa hapa Afrika, akiwa anatokea kule South Africa, Cape Town. Ameuawa Durban, siku ambayo alikuwa ni almost siku yake ya kuzaliwa. Alikuwa anaenda kufanya show katika, alikuwa anaenda kufanya party katika sehemu inaitwa Hugo, ambapo kiukweli mara ya mwisho kabisa alikuwa anakula, alikuwa anapiga menu pale, alikuwa anakula na marafiki zake hapo Hugo, lakini alivyotoka tu nje kwa ajili ya kwenda katika party ndipo alipigwa risasi pale pale on the spot kichwani na akadondoka chini akafariki hapo hapo. Sasa mambo ni mengi sana yameibuka, nadhani utakuwa umesikia vitu vingi sana, lakini niko hapa kwa ajili ya kukupa detail ambazo nadhani hujazisikia katika sehemu nyingine, hujazisikia sehemu nyingine yoyote. Tuko hapa kwa ajili ya ku break down, kuweka category, kucategorize na kuexplain kila kitu ambacho ulikuwa hujui kuhusiana na issue au kuhusiana na hili janga ambalo limewakuta mashabiki wa hip hop Africa kupitia msanii huyo bora kabisa wa hip hop AKA kuuawa huko Durban, South Africa. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwanza kabisa nataka nikupe tu detail ambazo zimehappen ni kwamba AKA bwana alikuwa yuko tight sana na wabongo. Umeona? Alikuwa yuko karibu sana na wabongo. Tulikuwa tunamuona akiwa anakuja sana kufanya show hapa Tanzania. Tumemwona pia AKA akiwa ana hang out na watu wengi sana wakina T-Boy. Alikuwa anahojiwa mpaka katika vipindi vingi tu, Clouds pale East Africa Television, alienda mpaka Wasafi, umeona? Alishaikujaga AKA amekuja Tanzania mara kibao, yani kuja kufanya show na vitu vingine vingi tu. Na pia vile vile ameshafanya project na wasanii kibao tu hapa Tanzania kama vile kina Joh Makini, ngoma inaitwa Don't Bother. Amefanya kazi na Diamond Platnumz kitambo kile, You Make Me Sing. Amefanya kazi nyingi sana Bongo. Yani ni mmoja kati ya watu ambao nadhani alikuwa anachukulia Tanzania kama vile nyumbani kwa sababu alikuwa anakuja mara kwa mara na amehang out na watu wengi mno. Unaona bwana? So AKA bwana, kifo chake kiukweli kimewagusa watu wengi sana, na hata ukipita katika page kibao tu hapa Tanzania utakutana na hizo posti, kila mtu akiwa anamzungumzia the way yeye alivyokuwa na experience naye. So mambo yalikuwa ni mengi, lakini still ni kwamba AKA ameuawa bwana kwa kupigwa risasi, na mpaka video za footage ambazo zinaonyesha AKA akipigwa risasi zimeisha sambaa. Hatuwezi kuonyesha hapa, ni kwamba YouTube kidogo mambo ya graphical kama hivi watu wanapigwa risasi za kichwa na nini, ukiweka kidogo inaweza kaja ya kuleta shida kwa namna moja au nyingine. Policies za YouTube hazikubaliani na hivyo vitu kuvionyesha kwa public, umeona? So hatuwezi kuonyesha hiyo video, lakini still ni kwamba unachotakiwa kufahamu ni kwamba jamaa bwana alipigwa risasi na mwili wake ule alikuwa amelala pale, na video nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha AKA akiwa amelala chini baada ya kupigwa risasi. Umeona, marapa wengi sana wameuawa, na mistake ambazo marapa wengi sana wanazifanya ni kwamba kuposti location. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea hata kwa AKA, ni kwamba wakati anaposti Instagram katika Insta story yake aliposti kabisa kwamba alipiga picha wakati wanakula mavideo na nini, lakini kila akiposti katika Insta story alikuwa anatag kabisa location ambapo yupo hiyo restaurant ambayo inaitwa Hugo kule. Kuna restaurant ambayo alikuwa anakula inaitwa Wish, ambayo ipo huko Durban. Sasa kitu ambacho conspiracy theory ambayo imeanza kusambaa huko mitandaoni ni kwamba inasemekana kwamba mauaji ya AKA ni kutokana na kisasi cha mpenzi wake ambaye alikuwa naye katika mahusiano siku kadhaa zilizopita, mwaka mmoja uliopita yani, ambaye mpenzi huyu bwana wa AKA inasemekana kwamba of course katika mahusiano yao walikuwa wanapigana na nini, AKA alikuwa anampiga na mnyanyasa inavyosemekana hivyo. Sasa mwisho wa siku yule dada aliamua kuchukua maamuzi ya kujiua kwa kujirusha kutoka juu ya gorofa mpaka chini, yani gorofa la hoteli ambayo walikuwa wanaishi mpaka chini, bidada huyo akafariki, ambapo ilikuwa ni kitu ambacho ni kifo ambacho kikweli kimewasikitisha watu wengi sana, hususan baba mzazi wa binti huyu ambaye alikuwa anampenda sana binti yake, na hata mara ya mwisho wakati anahojiwa baba mzazi wa huyo binti ambaye alikuwa ni mpenzi wa AKA alisema kabisa kwamba mwanae hajafa kwa kujiua. Anadai kwamba inavyoonekana kuna uwezekano akawa amerushwa juu mpaka chini na jamaa ambaye alikuwa naye katika mahusiano ambaye ni AKA. Kwa hiyo ina maana kwamba baba mtu alikuwa kama vile ana hasira au ana uchungu naye kwamba inawezekana kwamba mwanae ameuawa na AKA. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimesambaa kwa mitandaoni. Lakini ukiachana hayo yote, vile vile ni kwamba kuna mpaka watu walishaanza kutabiri kifo cha AKA. Kuna mtu akasema kabisa kwamba mnamo tarehe 10 mwaka 2023 AKA atapigwa risasi na kufariki. So Durban kule bwana, watu huaga wana, yani kule kupigana risasi ni kitu cha kawaida kidogo wenzetu.
Watu wengi sana wanamiliki bwana hivi vitu vya moto. Umeona eh? Sasa watu wengi sana wamekuwa, kuna mtu alishawahi mpaka kutabiri kwamba AKA atapigwa risasi na vitu vingine kama hivyo, ambapo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba kuna watu walikuwa wameshapanga mashambulizi hayo. So ni vitu vingi sana ambavyo vimetokea kiukweli, na kifo cha AKA bwana kimesikitisha watu wengi mno. Na kwa mfano kuna page hapo ameandika kuhusiana na hiyo, amesema kwamba ukweli kuhusiana na kifo cha msanii AKA usiku wa jana majira ya saa 7 tuliweza kupokea taarifa ya kifo cha msanii wa Afrika Kusini kutoka nchini South Africa anayefahamika kwa jina la AKA, ambaye kifo chake kimetokea kwenye mji wa Hugo Durban huko alipokuwa ameenda kupiga show. Pia inasemekana kuwa chanzo cha kifo chake ni kupigwa na risasi. Ila kuna habari nyingi ambazo zimeenea kuhusiana na kifo chake, wengi wakimshutumu aliyekuwa baba wa mke wake kuwa huenda akawa amelipiza kisasi kutokana na kifo cha mtoto wake. Ila huenda ukweli ukajiamini kwake ndiyo tatizo. Huenda ukweli wa kujiamini kwake ndio tatizo. Ni mapema mno yeye kwenda kupiga show kwenye huo mji ikiwa anafahamu kabisa baba wa mke wake yani baba wa yule mpenzi wake aliyefariki ambaye anaitwa Nelly Tembe. Hadi kesho yule mzee anaamini fika kwamba mtoto wake hakujiua yeye mwenyewe bali aliuawa. Kwa hiyo yule mzee bado yuko na chuki na hasira ndani yake, na isitoshe kwenye huo mji wa Durban yule mzee ni mtu ambaye anaitwa Powe, yani ni mtu ambaye ni maarufu, alafu eti mchizi alienda kupiga show Kinyamwezi vile, maana that's dangerous, watu lazima wakufyeke. So hivyo ndivyo watu wanavyo. Hizo ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni kwamba baba mzazi wa yule binti bwana ni kama mnyama fulani, mnyamwezi fulani hivi ambaye ana watu kibao kule Durban wanamfahamu na nini, kwa hiyo anaweza tu akaoda watu wafanye jambo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini bwana, kitu kingine ambacho kilichotokea ni kwamba kifo cha AKA kilishatabiriwa tangia mwaka 2021. Umeona eh? Yani kifo cha AKA kuna mtu alishakitabiri tokea mwaka 2021. Ni kwamba mtu mmoja huko South Africa mnamo mwaka 2021 alitabiri kwamba AKA atauawa tarehe 10 Februari mwaka 2023. Pia mtu mwingine mwaka 2022 Oktoba akatabiri kwamba AKA atauawa tarehe 10 Februari mwaka 2023. Baadhi ya watu wameshauri kwamba watu hawa wafuatiliwe kwa ukaribu, huenda wanajua chochote kitu kuhusiana na kifo cha msanii huyu, kwa sababu kweli mnamo tarehe 11 aliuawa usiku huko huko Durban Februari ya mwaka huu 2023, ambapo kuna watu walikuwa tayari wameshatabiri. Maana hata kama ni utabiri huu umepitiliza, sasa walijuaje kwamba atakufa kwa kupigwa risasi? Tarehe, muda na location. Kiukweli hii issue inafikirisha watu sana. Ni kweli kabisa bwana, kupitia Twitter kuna watu wameanza kusema kwamba inatakiwa watu wamtafute huyu jamaa anaitwa Tabo Mlongo. Anatakiwa atafutwe bwana, atoe kidogo maelezo, kwa sababu yeye alishaandika kabisa kwamba hii ilikuwa ni Septemba 21 mwaka 2021. Aliandika kwamba AKA will be shoot dead on 10th of February 2023. Yani alisema kwamba AKA atapigwa risasi na kuuawa kabisa siku ya tarehe 10 mwezi wa Februari mwaka 2023. Kuna mtu mwingine naye pia kupitia Facebook anaitwa Scott X Jr aliandika pia kwamba AKA will be shot in 10th February 2023 around 11 PM in Durban. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba ni AKA atauawa mnamo tarehe 10 Februari mwaka 2023 majira ya saa 5 usiku huko Durban. Na kweli ndo hivyo hivyo ilivyokuwa. Sasa hawa watu bwana, itabidi kweli watafutwe, washughulikiwe kidogo, watoe maelezo, kwa sababu huwezi ukatabiri wewe, we nani, we ni Mungu au inakuwaje yani? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile ni kwamba mpaka umauti unamkuta alikuwa ana date na mwanadada anaitwa Nadia Nakai, ambaye huyo ndo mpenzi mpya wa AKA. Sasa AKA bwana alikuwa na Nadia Nakai walikuwa ni best couple huko South Africa.
Na Afrika nzima. Watu wengi sana walipenda sana kuwaona pamoja, lakini ndio hivyo tena, Mungu amempenda zaidi AKA. Rapper AKA na Nadia Nakai wameanza kudate tangu 2021 baada ya AKA kufiwa na mchumba wake ambaye anaitwa Nelly Tembe aliyejirusha gorofani. Umeona mambo hayo. Kwa hiyo baba mkwe bwana wa baba mzazi wa huyu Nelly Tembe ambaye amejirusha gorofani, ambaye anahisi kwamba AKA ndiye aliyemuua mtoto wake, alikuwa nadhani anajisikia kusokonyoka kweli kweli baada ya kumuona AKA anaonekana ni best couple South Africa akiwa na mpenzi mwingine, wakati huo yeye mwanae ameshafariki. So nadhani of course hii inawezekana kwamba huyu mzee kweli akachukuliwa kidogo aende akatoe maelezo, inawezekana kuna kitu kawa kimehappen. Lakini pia vile vile kuna video nyingi sana ambazo zimesambaa huko mitandaoni zikionyesha saa chache tu kabla ya AKA kuuawa huko South Africa kwa risasi jijini Durban, ikiwa ni muda mfupi tu kabla ya kuendelea kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na kufanya onyesho Club Hugo, ambapo alionekana mwenye shangwe kweli kweli na mchangamfu aliyejiandaa tayari kwa ajili ya tukio hilo la show. Lakini katika saa chache hizo kabla ya kifo chake, AKA alijaza Insta story yake kwa vitu mbalimbali ikiwemo kupromoti tukio lake la Club Hugo. Lakini pia vile vile alionekana pia ndani ya barber shop akiwa ananyoa, akajiandaa kwenda kunyoa nywele na kueleza shangwe na kinyozi na watu wengine ambao walikuwemo humo. Moja ya sababu kubwa ambayo huenda ilikuwa ikiyaweka maisha yake AKA hatarini zaidi, ambapo imetajwa na raia wengi wa South Africa kwenye comment mtandaoni ni kupenda kuweka au kujiposti akiwa sehemu mbalimbali na kuweka location mara kwa mara, hivyo anajulikana mahali alipo kwa urahisi zaidi. Umeona? So hiyo pia ni makosa ambayo alikuwa anayafanya. Lakini pia vile vile wazazi wa AKA wametoa tamko baada ya kifo cha mtoto wao. Wazazi yani baba na mama wa AKA wamezungumza jambo kuhusiana na mtoto wao. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Tony Forbes, ni baba mzazi wa Lynn Forbes, na Lynn Forbes ni mama mzazi wa AKA ambaye anafahamika kwa jina la Kiernan Jerry Forbes. Hilo ndo jina halisi kabisa la AKA. Ni kwamba leo wametoa tamko rasmi la familia kufuatia kifo cha mtoto wao. Kwanza kabisa wamethibitisha kwamba ni kweli mtoto wao amefariki siku ya jana. Kubwa zaidi ni kwamba wameeleza kwamba wanasubiri taarifa zaidi kutoka kwa jeshi la polisi jijini Durban. Baba yake AKA alikuwa mfanyakazi wa kampuni ya insurance, mama yake alikuwa ni mwalimu. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile watu ambao wamefanya kazi na AKA hapa Bongo Tanzania wameposti nyimbo, wameposti picha, wameposti condolences zao kwake, lakini Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajafanya hivyo. Lakini tunaona kabisa kwamba Joh Makini, moja kati ya watu ambao walikuwa na collab na AKA, ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mbali na ripoti mbalimbali zilizotolewa na kuthibitisha kifo cha rapper AKA Afrika Kusini kwa kupigwa risasi nje ya mgahawa huko Durban, Afrika Kusini, Don't Bother aliyoifanya Joh Makini na AKA na Make Me Sing aliyofanya Diamond Platnumz. Don't Bother imetoka 2015, Make Me Sing imetoka 2016 aliyofanya Diamond Platnumz, na ngoma zimemtambulisha Tanzania kwa urahisi zaidi. Umeona eh? Lakini ndio hivyo bwana, ngoma zilikuwa kali, na pia vile vile tunaona kwamba Diamond Platnumz hajasema chochote mpaka sasa hivi, hajapost chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, tofauti kabisa na the way ambavyo Joh Makini amekuwa akifanya. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile katika shambulio hilo ni kwamba hakufa peke yake AKA, kuna mtu mwingine pia alifariki, ambapo mbali na AKA kufariki, pia vile vile rafiki yake anayefahamika kwa jina la Tobelo Mosoane anayejulikana kwa jina la Tibz, ni kwamba pia vile vile wauaji walikuwa wawili, waliwashambulia kwa risasi baada ya mission yao kukamilika wakakimbia. So hivyo ndo hali ilivyo, ni kwamba wamekufa watu wawili, lakini tumekuwa tukizingatia zaidi kifo cha AKA kwa sababu ni maarufu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na marapa wengi sana kiukweli wameuawa wamepigwa risasi na kuuawa kutokana na tabia hii ya kuposti location ambayo upo kwa muda huo. PNB Rock amefariki kwa sababu hiyo. Pia vile vile kuna rapper mwingine ambaye wa Migos ambaye anaitwa Takeoff pia amefariki the same way Kupigwa risasi, lakini pia vile vile hata Pop Smoke, moja kati ya marapa bora kabisa, akiwa na umri wa miaka 18, naye pia alitag location ambayo yupo, watu wakaenda pale kumuibia na kumpiga risasi. Lakini kwa upande wa AKA yeye hakuibiwa, bali tu alipigwa risasi tu, hajaibiwa chochote, ambapo ndo maana watu wanahisi kabisa kwamba hii ni kisasi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.